Roho anena waziwazi. Binti alikuwa kipofu na akatii maagizo ya baba, ndicho mlichoimba. Kipofu lakini akatii maelekezo, na mkasema tii maelekezo ili uokolewe. Roho akinena ndani sawasawa. Kauli moja ya Yesu utaielewa, kwa sababu katika fahamu zako mwangwi wake utapenya mara mbili, na pale atapokutaka wewe uende utaenda. Na ndiyo maana ninatamani kwenye kambi hili, huu wimbo unapouimba uimbe kana kwamba unamuomba, kwa sababu Yesu alipokuwa anapaa alisema nitawatumieni msaidizi, naye atawaonyesha njia, atawaelekeza katika ile kweli yote. Ndiyo maana ni muhimu Roho anene. Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fanya nini? Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza Roho na sifa, sifa zako Bwana. Daima utashinda, uhuruni nisikie maneno, huachwi upweke. Nena uli kila siku nene vile kwa nong'oneza kwa upole wa pendo dai uhuru ni wako, nisikie Neno huachwi upweke. Biblia yako ikiwa mkononi mwako, inaweza ikawa kwenye simu, alimradi tu uone Agano la Kale, Agano la Kale, kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 14. Ninaipenda Biblia kwa sababu kwa namna moja au nyingine inajifasiri yenyewe. Katika sura ya 14 ya kitabu cha Hesabu, ikiwa umefika hapo itikia kwa kusema amina. Kisha Bwana akanena na Lutebekela. Bwana akanena na nani? Ha? Aha. Jaribu jingine la pili. Nilitaka kujua tu nina wangapi kwenye mkutano huu. Sasa wewe uko kwenye sura ya 14. Na unajua tu baada ya kufanya hilo zoezi kuna mtu nilikuwa namtazama alikuwa haangalii Biblia lakini ameiangalia sasa. Sasa angalia Hesabu sura ya 13. Ikiwa umefika sema amina. Kisha Bwana akanena na Mzirai akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtatuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Na majina yao ni haya: katika kabila ya Ruben, Shamua mwana wa Zakuri. Katika kabila ya Simeoni, Shafati mwana wa Hori. Katika kabila ya Yuda, Kaleb mwana wa Yefune. Katika kabila la Isakari, Igali mwana wa Yusufu. Katika kabila ya Efraimu, Hoshea mwana wa Nuni. Katika kabila ya Benjamin, Palti mwana wa Rafu. Katika kabila ya Zabulon, Gadiel mwana wa Sodi. Katika kabila ya Yusufu, yani katika kabila ya Manase, Gadi mwana wa Susi. Katika kabila ya Dani, Amieli mwana wa Gemali. Katika kabila la Asheri, Sethuri mwana wa Mikaeli. Katika kabila ya Naftali, Nabi mwana wa Wofsi. Katika kabila ya Gadi, Geueli mwana wa Maki. Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kupeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au kwamba ni wachache au, na nchi wanaoikaa kwamba ni njema au kwamba wanakaa katika matuo au, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni oh yes. Iweni na moyo mkuu. Sasa anaposema iweni na moyo mkuu, Joshua, fungu mama tunalosafiri nalo kwenye kambi hili, sura ile ya kwanza na fungu lile la 9, anasema, je, sio mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na uwe na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaika. Anasema, iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Tuombe. Siku zote hili neno likivuviwa na wewe linakuja na vionjo vinavyomfanya mwanadamu akutazame katika mtazamo usiokuwa wa kawaida. Hawa sio wageni kwa neno hili. Kwa njia tofauti tofauti walishakwisha kulisikia katika maeneo tofauti tofauti. Leo unawajia kwa namna tofauti na msisitizo wa aina yake kwa uwezesho wa nguvu za Roho wako. Mimi kipaza sauti tu ambacho kinapaswa kitumike. Yale maandalizi ya moyo nimejitahidi kwa sehemu yangu. Jawabu la ulimi ni la kwako. Ninakuomba uzungumze sasa kwa kunitumia, na uwabariki wanapoketi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Popote na Yesu nitakwenda ni mada ambayo inamhamisha muumini yeyote anayemwamini Yesu kutoka katika mazingira aliyopo kwa sasa, kifikra, kimwili, kiuchumi, kiutamaduni, na kumuingiza katika mwandamo wa huyo Yesu, kwa sababu Yesu kama njia anayo barabara anayotamani kila mwanadamu aipite. Mchana huu wa leo ninawaza habari za taifa ambalo tayari wameshajua jina la anayewaita, kwa sababu anaposema walioitwa kwa jina langu, anamaanisha ya kwamba ni wale wenye tabia yake. Taifa ambalo limeteuliwa kuwa kielelezo katikati ya mataifa yasiyokuwa na tabia ya kumcha Mungu, Mungu wa kweli, kwa sababu walikuwa na miungu mingineyo. Joshua anapokuwa anaagizwa na Mungu kwamba asiogope, ipo mantiki yenye kujitosheleza ya kwamba mwanadamu katika maisha yake huingiwa na uoga, na uoga huo saa nyingine humhamisha katika malengo aliyokusudia, humhamisha katika barabara aliyopo kwa sababu ya hofu na mashaka ndani ya maisha yake. Yesu alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake, na ndiyo maana naipenda Biblia, katika kitabu cha Mathayo sura ya 13, ukisoma kuanzia fungu la 13, 14, 15, 16 na mpaka 17, aliwaambia, ninazungumza nao kwa mifano kwa sababu wana macho lakini hawaoni, na wana masikio lakini hawasikii.
Wakati anazungumza hizo habari katika sura ya 13 Mathayo, Hesabu 13 ilikuwa imeshaandikwa. Na ndiyo maana ukisoma Isaya 28 mstari wa 10, neno la Bwana linasema ya kwamba itakuwa ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Na hivyo basi unapotoka kwenye mfano wa Yesu akiwa anazungumza na wanafunzi akijibu hoja ya kwa nini anazungumza kwa mifano, Hesabu anatuingiza katika kipindi ambacho Israel inaelekea nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi, na wanaelekea huko kwa sababu wamemwamini katika sehemu fulani ya maisha yao, na katika lugha ya kiuwakilishi wanafika mahali wakiwa wanahitaji ya kwamba kabla hawajafika kwenye nchi ambayo Mungu amewaahidi, wanahitaji kwanza waende waipeleleze. Sasa nisikilize vizuri, kwa sababu nilipokuwa ninasoma Hesabu sura ya 13 nilidhani ya kwamba wana wa Israel swala la kwenda kuipeleleza nchi lilikuwa ni wazo la Mungu. Lakini ukirudi katika Hesabu, hapana, ukirudi katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 5 mstari ule wa 22, nitatamani tusome wote ili uelewe ninapoelekea. Wazo la kwenda kuipeleleza nchi ilikuwa sio la Mungu, ila lilikuwa ni la Israel wenyewe. Twende katika Kumbukumbu ya Torati mstari ule wa 22 sura ile ya 5. Fungua taratibu na mgeukie jirani yako, mwambie usichoke. Fungu la 22 Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 5, ninaanzia 21, anasema, tazama Bwana Mungu wako ameweka nchi, na nchi hii iko mbele yako. Haya, panda itamalaki kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia. Usiogope wala usifadhaike. Pigia mstari, kwa sababu haya ndiyo maneno yaliyosema kwenye Joshua 1 mstari wa 9. Nanyi mkanikaribia, fungu la 22, kila mmoja wenu mkasema, na tupeleke watu mbele yetu ili watupelelezee nchi na kutuletea habari za njia itupasayo kuipandia na za miji tutakayoifikia. Neno hili likanipendeza sana, nikatoa watu 12, mtu mmoja wa kila kabila. Toka katika Kumbukumbu ya Torati 5, rudi katika Hesabu sura ya 13. Wazo la kwenda kupeleleza nchi ilikuwa sio wazo la Mungu. Wazo la kupeleleza nchi lilikuwa ni wazo la wana wa Israel. Na sasa sijaelewa kwa nini Mungu amekwisha kuambia ya kwamba nitawapatia nchi, tena nchi yenye vinono, nchi yenye maziwa na asali, lakini wao kabla hawajapiga hizo hatua na kuelekea katika nchi ya ahadi wanasema hapana, tunapaswa tuipeleleze kwanza. Wazo linanijia Pastor Lutebekela ya kwamba Israel ilikuwa imeshaingiwa na mashaka ndani ya mioyo yao, japo wanamjua Mungu, japo wameona matendo ya Mungu, lakini wanaingiwa na mashaka ya kwamba huko wanapoelekea ni muhimu sana wapatafiti kwanza kabla ya kwenda. Kuna utofauti sana ninapoangalia wanadamu wanaposhughulika na mambo ndani ya kanisa na jinsi ambavyo Israel ilikuwa inashughulika, lakini bado ninawaza ya kwamba utofauti huo haupo sana, kwa sababu Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13 inaniambia ya kwamba kuna mlango ambao Bwana siku zote anauonyesha kwa wale wote wanaojaribiwa, lakini hofu yangu ni kwamba daima wanadamu wanataka kuona kwanza ndipo waamini.
Kwa hiyo Israeli inasema tukapeleleze. Sasa wameenda wameipeleleza nchi, wamerudi na wanaleta habari kuanzia lile fungu la 17 na kuendelea. Wanafika kwenye taarifa ya kutoa kwa jumuiya ya Israel, na wameenda kuipeleleza nchi ili waangalie kwamba hii nchi ni ya namna gani. Je, ni nzuri au ni mbaya? Wameenda kuipeleleza nchi ili waangalie wakaaji walioko katika ile nchi ni watu wa namna gani. Wameenda kuipeleleza nchi ili waangalie rutuba ya ile nchi ikoje. Je, inatoa vinono vilivyo vizuri au vibaya? Yako makundi mawili yanayokwenda kupeleleza nchi, na kila wanapopeleka hoja zote zinagawanyika katika maeneo mawili. Ninawaangalia wanadamu wa siku hii ya leo wanapokuwa wanayatazama mambo, hata wao saa nyingine wanawezekana wakawa wanagawanyika. Unapoangalia kwaya wanapokuwa wanaimba, wako wanakwaya wanaimba wakiwa na lengo sahihi ndani ya mioyo yao, lakini wako wanakwaya ambao wanaimba lengo lililopo moyoni linatofautiana na kundi hili jingine. Ninaangalia baraza la kanisa linapokuwa linafanya mambo yake, ninaona kana kwamba iko mitazamo ya aina mbili katika hilo baraza. Siku zote wako wale ambao watakuwa ni ndio kwa kila hoja inayokuja, kwa sababu wanajua hoja hii haitoki tu kwenye kauli ya mchungaji, lakini hoja hii ina msukumo wenye ajenda ya utume wa Bwana wetu Yesu Kristo na sio mwingineo. Ninaangalia makundi tofauti tofauti kwenye jamii na ninawaona ya kwamba wako wale ambao ni wa kweli na wako wale ambao ni upande wa uongo, na ninaona wako wale ambao wako upande wa nuru, ninaona wako wale ambao wako upande wa giza. Ninaangalia jamii na ninaona ya kwamba yako makundi mawili kila wakati, na wanaambiwa nendeni mkaipeleleze nchi. Je, ni njema au ni mbaya? Je, unanisikiliza au haunisikilizi? Ninaona kana kwamba mmechoka. Ninawaona kana kwamba mmechoka. Mfungwa mmoja aliyekuwa amehukumiwa kunyongwa, mfalme aliyekuwa ameshikilia hiyo hukumu, usiku alisumbuka sana akiwaza ya kwamba kwa nini nataka kumfunga na kumnyonga huyu mfungwa. Basi katika kuwaza kwake akaamua ya kwamba huyu nitampatia wazo la kuchagua. Akasema ya kwamba ninatamani ufanye uchaguzi, na uchaguzi huo utaamua hatma ya maisha yako. Mfungwa akamsikiliza, akasema kuna skwadi hapa ya maaskari wameandaliwa, na wao wako tayari kukutupia risasi, na hiyo ndiyo njia ya kukunyonga iliyoamuliwa. Lakini upande huu nina mlango, unauona jinsi ulivyo? Akasema ndiyo. Mlango ule ulikuwa umetengenezwa katika namna ambayo hawezi akaona ndani kuna nini, lakini anaona kana kwamba kuna mlango. Akamwambia, ninaomba uchague, uende kwenye hichi kikosi kilichopo huku, au uende kwenye huu mlango ambao hujui nini kinachoendelea? Yule mfungwa akawaza kama vile unavyowaza, aende kunakojulikana au aende kusikojulikana. Yule mfungwa akasema, ni afadhali niende huku kunakoonekana, kwa sababu yawezekana huu ni mtego tu wa kawaida, kuna uwezekano kabisa ya kwamba hizi risasi hazitafyatuka. Huku kusipojulikana, kwa kuwa sijui kilichopo nyuma ya ule mlango, mimi siwezi nikaenda. Mfungwa akaondoka, akaenda kwenye squad iliyojipanga kwa ajili ya kufyatua risasi, akiwa amesimama akijua ya kwamba risasi zinaweza zisifyatuke. Amefunga macho yake, risasi zikatoka, mfungwa akafa. Wahudumu wa mfalme wakauliza, wakasema ya kwamba hivi mfalme, tulitamani sana kujua nyuma ya mlango ule ambao ulikuwa umemwelezea yule mfungwa kulikuwa kuna nini? Kwa nini umpatie chaguzi hizi mbili? Mfalme akamwambia, angeamua kupitia huu mlango, tayari katika kufika kwake kwenye mlango na kuufungua, angekutana na waraka unaomwambia tangu sasa wewe uko huru. Mwanadamu anatamani sana kuona kama yeye anavyotaka. Katika fahamu tano za uelewa, unajikuta ya kwamba ufahamu wa kuona unachangia sana katika uelewa wa mwanadamu kwa asilimia kubwa. Wakati ninaliwaza hili, watu wa Mzizima, ninakumbushwa ya kwamba imani ni kutokuona lakini kushika. Umenielewa we mmoja. Anasema imani ni kutokuona lakini kushika. Anasema imani ni kutokuona lakini kushika. Sioni ninapoelekea lakini ninamjua aliyeniandalia barabara. Sioni ninapoelekea lakini ninamjua yeye aliyeko huko mbele. Sioni ninapoelekea lakini ninajua aliyeniandikia maelekezo ya huko ninapoenda, na sina mashaka naye. Ndipo Joshua anaambiwa ya kwamba usiogope, usifadhaike, uwe na moyo wa ushujaa, kwa sababu Bwana Mungu wako yuko nawe kila mahali uendako. Labda mchana mtanielewa. Mtanielewa mchana. Siwa kuna tamthilia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne. Mtanielewa. Mtazamo wako ukoje mchana wa leo? Kuna mtu mmoja tu anatafutwa kwenye kusanyiko hili ambaye anaweza akakubali kubadilisha mtazamo wake, aone kama ambavyo Mungu anataka aone na sio kama anavyotaka yeye. Kuna mlango wa kutokea. Wakorinto wa kwanza 10:13 anasema, Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu. Come on. God is faithful. Ai. Wameenda wapi hawashiriki? Mimi sio muumini sana wa harambee za amen. I just go. Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Pamoja na lile jaribu anasema nitafanya mlango wa kutokea. Ila una hofu inapofika wakati wa kutoka. Mchana wa leo unadhani unaweza ukakubali Mungu aiondoe hiyo hofu, ili atakapokwenda kusema nenda kushoto, usishindwe kwenda kushoto kwa sababu ya hofu. Atakaposema nenda kulia, usishindwe kwenda kulia kwa sababu ya hofu. Unadhani mchana wa leo unaweza ukakabidhi maisha yako kwa huyu Mungu na kumwambia nina hofu fulani, maelekezo yako ndani ya neno yako wazi, ila ninajikuta huwa nina hofu ya kuto kukuamini. Unajua nini dokta? Anasema hivi, mwenye haki ataishi kwa imani. The just shall live by faith.